Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini umekuwa na mafanikio makubwa katika kijiji cha Nangombo kwa walengwa wa mpango huu kwa ujumla, kwani kupitia ruzuku inayotolewa imeleta mafanikio kama ifuatavyo. Moja, mahudhurio ya watoto shuleni yameongezeka kwa kiasi kikubwa, hasa kwa wale wanaotoka katika kaya za walengwa tofauti na hapo awali. Katika kijiji hiki jumla ya watoto 66 wananufaika na ruzuku itolewayo na mpango kupitia elimu. Mbili, ongezeko la mahudhurio katika kliniki kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5 kutoka katika kaya za walengwa. Watoto 144 wananufaika na ruzuku ya mpango kupitia afya. Tatu, wazazi na walezi wanatoa mahitaji kwa wanafunzi kama vile sare za shule, madaftari, kalamu kwa wakati. Nne, kaya za walengwa wa mpango zimeweza kuboresha makazi yao tofauti na hapo awali kutokana na fedha zinazotolewa na mpango wa kunusuru kaya maskini pamoja na shughuli nyingine. Jumla ya kaya 65 kati ya 92 zimeboresha makazi yao kwa kujenga ama kukarabati na kuezeka bati.
Mmesikia hapa taarifa inaeleza jinsi ambavyo mmenufaika, jinsi ambavyo ile kidogo mnachopata kwenye TASAF kimebadili maisha yenu. Na hii serikali ya Magufuli ni serikali ya vitendo. Tumeamua kwamba mwaka huu wa fedha, kwa fedha ambazo tumeziomba, kwa fedha tulizoziandaa, matarajio ni kufika vijiji vyote. Matarajio hapa Nangombo ni kumaliza hata wale ambao wanastahili kusajiliwa, lakini hatukuwasajili kwa sababu tulikuwa tunaleta fedha pungufu. Kwa hiyo nataka nikutoeni mashaka, sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaendeleza vita dhidi ya umaskini. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao tayari mnanufaika na msaada wa TASAF. Kama nyinyi ngalifanya vibaya, kama ndani ya serikali tungeona kwamba hela tulioleta milioni 83 hapa kijijini haijafanya lolote, haijabadili maisha yenu, serikali ingesimamisha. Lakini kwa sababu ninyi mmefanya vizuri, ndio maana serikali inasema lazima tumalize wote, lazima tumalize vijiji vyote, lazima tumalize 100%.
Mimi baada ya kuanza tu mradi, awamu ya kwanza nilivyopata nikawanunulia wanangu sare za shule, uniformu, viatu na daftari. Watoto wangu walikuwa wanakula asubuhi tu, wakienda shuleni nawapa uji, wanashinda huko shuleni mpaka jioni, ndipo wanapofika jioni wanapopata chakula. Lakini mara baada ya kupata hii pesa, watoto wangu saizi wako vizuri, wanakula vizuri, na mimi mwenyewe nimejenga bado kuwezeka. Natarajia huu mwezi niliokuwa nao mpaka kuja mwezi wa 12 tayari nitakuwa nimeshaezeka, naingia mwezi wa 12 ndani ya nyumba na familia zangu wanakula vizuri na tunaishi vizuri.
Mimi nilikuwa ni maskini sana. Kipindi cha mwanzo nilikuwa nikiishi kwenye nyumba ya visiki. Na hivyo nilivyoanza kupata mradi huu wa TASAF nikashukuru sana. Nikaanza kufyatulisha tofali ile hela nilivyopata. Nilivyofyatulisha tofali zile nikaziacha. Alafu nikaanza sasa kufanya biashara ndogo ndogo, nikawa nanunua bati tatu, siku nyingine nne naziweka. Na mpaka hivi sasa nimeshaweza kufanikiwa kujenga na kuwezeka na kununua mifugo mingine midogo midogo kama mbuzi, kuku ambao ninao pale nyumbani, na ndio mradi wangu wa TASAF unaendelea kupitia njia kama hii ya mifugo, na nashukuru sana mfuko huu wa TASAF uendelee.
Nyumba yangu ndio hii hapa. Awamu ya kwanza nilikuwa naishi nyumba ya nyasi niliyobomoa hapa. Ila mazingira nilikuwa kuyaona. Lakini nashukuru sana huu mradi umeniwezesha mpaka hapa nilipofikia. Nasema asante sana baba.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi nimeomba tu nyumba ya bibi hapa nalala, familia zangu zinalala nyumba hii hapa.
Kwa jamaa, kwa jirani.
Ndio.
Sasa tumeona. Mzee ule ushauriana naye yuko wapi?
Ameenda kuchana boriti.
Basi kweli amekwenda kwenye boriti na shughuli za huko juu.
Disemba.
Kweli Disemba hiyo mliosema.
Mabati tayari yamenunuliwa.
Hongera sana.
Na bado umeshanunua?
Ndio nimenunua. Kama kusalia vitasalia kidogo.
Safi sana. Sasa huku ndio kupambana huko na maskini. Hongera.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.